Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunauguzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa vipindi vyangu, wapenzi wa klipu zangu pia na wapenzi wa vitabu vyangu pia. Naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu tiba za asili Tanzania. Napatikana Buguruni Malapa, Dar es Salaam, Tanzania. Wameja sana. Tunaendelea na mada yetu inayosema maajabu, yani dalili za mtu mwenye kuwa na majini mchanganyiko, mahembe, mizimu na kadhalika. Klipu iliyopita imeongelea dalili kadhaa wa kadhaa, na sasa tunaendelea na dalili hizo insha Allah, ili kuweza kujitambua zaidi kama una mashetani, kama una majini, na pia nitawapeni dawa ya kuweza kuwaondosha mashetani hao katika klipu ya mwisho inshallah. Usisahau kusubscribe na kubonyeza katika kengele, pia video zishare sana na kwa wengine wape ilmu bule inshallah. Dalili za mtu mwenye kuwa na majini mbalimbali. Namba 2, kutojisikia kuongea. Kutojisikia kuongea manake ni kwamba kuna mtu unakuta kwamba labda anaongea na mtu lakini baadaye anaona kama vile unamchosha, na pia mwingine anaweza akawa labda akilala akiamka usubuhi hataki kabisa kuongea na mtu wa aina yote, na anaweza pia akashinda hivyo hivyo hajisikii kuongea, na hasa kwa wanandoa hilo linatokea sana. Hiyo ni dalili ya jini mahaba. Pia jini mahaba huyo au jini maiti pia anaweza akasababisha matatizo kama hayo. Wameja sana. Pia masikio kupiga kelele. Unaweza ukahisi kama vile masikio yana kitu kinaunguruma ndani ya masikio, basi pia huwa ni dalili ya kuwa na majini. Au kusikia kama vile vidude vinalia basi pia ni dalili ya kuwa na majini. Kuhisi vitu vinaongea masikioni, kuhisi vitu vinaongea masikioni, au kama mtu anakusemesha kitu. Ndio mara nyingi jini huyo huwatia watu utaila, na jini yule huingia kama inzi katika sikio, na baadaye sikio huliziba kabisa ili lisiweze kusikia. Kupoteza pesa au kuharibikiwa kwa. Unaweza ukawa unaishi peke yako au mnaishi wawili, lakini jini mahaba ana njia nyingi sana za kuweza kuwafarakanisha. Basi atakuwa anachukua pesa anaficha, anaingia kwenye TV anakata waya, anapigisha shoti. Yani wewe unakuwa ni mtu wa shoti, kupoteza hasara. Pia ni dalili ya majini waweja sana. Na majini hawa mara nyingi wanaharibu hata vyombo vya moto. Unaweza ukawa na gari, pikipiki, kabajaji, ukashangaa tu kanaharibika bila sababu, kumbe yule ni jini mayiti. Hasa jini maiti ndiye hufanya kazi hizo. Na hasa katika mashetani, unapokuwa una shetani, unapokuwa una jini, jini yule kuhakikisha kwamba huyu mtu ninamvuruga kwa staili yoyote, basi ana uwezo hata kukutenganisha na ndugu msiweze kuelewana kabisa. Wabeja sana. Asante. Pia matatizo ya hedhi. Tukirudi katika matatizo ya hedhi, majini wanaharibu sana mimba za watu, wanabadilisha hedhi, Unaweza ukaingia mara mbili kwa mwezi, unaweza usiingie kabisa hata miezi mitatu, minne, mitano, misita, misaba mpaka 12. Unaweza ukabeba ujauzito na ukapotea, ukahisi kabisa una ujauzito, lakini hatima yake ujauzito ukapotea. Hizo dalili za kuwa na jini. Pia unaweza ukasikia uzito hapa maeneo ya hapa mgongoni, kama vile umebeba mzigo mzito, halafu ule mzigo ukautua, basi pia ni dalili ya majini pia. Kufungika kwa kizazi. Kufungika kwa kizazi ina maana jini ana uwezo wa kukufunga kizazi, kizazi kikapigwa kabisa kufuli mbeng, usipate mtoto. Huyo ni jini. Mara nyingi masubiani, jini mahaba, jini majid, wote hao husababisha kufunga kwa kizazi. Unaweza ukakuta mtu kafungwa kizazi, anahisi kabisa na ujauzito, lakini kumbe hana. Yanaweza kufanyia mchezo, ukaenda hospitali ukapima ukakuta kwamba una ujauzito, lakini ukija kurudi tena watakwambia huna ujauzito. Hizo zote ni mbinu au ni njama za shetani, za majini wachafu. Utufanyaje yatoe? Endelea kutizama klipu zangu, basi inshallah utafahamu jinsi ya kuweza kuwafukuza mashetani hawa. Pia dalili ya kustuka stuka katika usingizi na kupiga makelele. Kuna njozi zile mbaya ambazo unaweza ukastuka, unashangaa mtu anapiga makelele, au mwingine anahama kitanda, anakwenda hata anafungua mlango, anatoka nje bila kujua ya anachokifanya. Wale pia ni dalili za majini wabaya. Asante sana. Pia majini wanasababisha mtu kuogopa. Uoga. Unaweza ukawa una uoga wa hali ya juu sana. Mtu akiangusha tu hata glass, unahisi kama moyo unachomoka. Japo hiyo ni dalili pia ya pressure, pia ni dalili ya kisukari, ila pia ni dalili ya majini, pia ni dalili ya moyo kupanuka. Kwa hiyo ukienda hospitali maradhi hayo mengine ukayakosa, basi ujue kabisa kwamba mimi huenda nikawa nina shetani au jini mubaya. Wameja sana, tunakomea hapo ili tutengeneze clip fupi fupi. Tukutane katika clip inayokuja, ni dalili za majini mchanganyiko namba 3 inshallah. Pia usisahau kusubscribe. Pia usisahau kununua pete hizi za Babu Haji ambazo zitakupa mambo mazuri kuwa ngali ngali na wewe ukapendeza, mambo yakakaa salama kabisa fi idhnillah inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.